Vijana wametakiwa kutumia fursa zilizopo katika michezo kwa kujibidisha ili waweze kufanikiwa kwa kile wanachotakiwa kukifanya na si kukata tamaa. Hayo yamesemwa na Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Tulia Ackson wakati wa mahojiano na TBC juu ya mashindano ya ngoma za jadi itakayoanza Septemba 19 mwaka huu mjini Tukuyu mkoani Mbeya.
Naonyesha hizi fursa ili kijana akikaa mahali aone kwamba naweza kufanya hili, naweza kufanya lile, naweza kufanya hili. Lakini pia sio wote tunaweza kufanya biashara. Kwa hiyo hizi ni fursa za kuonyesha kwamba asikae mtu mahali akasema sina kazi ya kufanya. Kazi za kufanya ziko nyingi, na kama hivi tunajaribu kuweka hayo mawazo wazi. Kama hivi mtu amepata fursa akasikia kuna timu ya mpira akajiunga huko akicheza vizuri akatia bidii kule, maana yake atachaguliwa kwenye hiyo Tukuyu Stars. Acha tu Tukuyu Stars, atachaguliwa kwenye hizi timu kubwa nyingine, ama kama sio hizi timu kubwa nyingine, nani ajuaye, anaweza hata kwenda nje kucheza soka ya kulipwa, kwa sababu ukitia bidii kwenye lolote, hata watu wanaokimbia mbio pia, ukitia bidii kwenye hiyo, tutakukuta unatuwakilisha kama nchi, tunakukabidhi bendera kwamba uende.
Naam, Naibu Spika amezungumza leo na Grace Kingalame wakati wa mahojiano maalum.